Watu wote nione makofi. Twende namna hii. Piga makofi kwa Yesu. Yesu ndiye hata sasa, hata sasa Yesu. Unajua bado nashangaa kuona mtu mmoja amebadilika wakati anatambua siku ya leo ni ya sherehe ya watu wenye nguvu, halafu tunashangaa tukiimba hazungumzi neno, wakati Yesu ndiye lango la uzima. Wewe uzima unaupeleka wapi kama sio kwa Bwana? Mpigie Yesu makofi. Oh, hili ni lango, Haleluya. Anasema hili ni lango la raha, tena ni lango la rehema. Kwa nini usiwe na raha ndugu yangu? Upo sehemu salama, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Tukipita tutatua, tuliochukua tutafika uzima. Lango ni nani? Yesu. Yesu ndiye lango la kweli, tena la kweli kweli kweli, linamfanya mtu awe mzima.
Shangilia Yesu. Bado sijaona. Jamani, kwani kutabasamu shilingi ngapi? Anayetaka pesa kutabasamu anyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote ambao kuna wengine wako hospitalini wanatamani wangelipata fursa kama hii, wangemtukuza Yesu na kusema hata Yesu asante. Inashangaza watu tunaimba tenzi, mtu anapiga makofi tu haimbi. Jamani, hata kama hujui wimbo, tabasamu, uonyeshe kufurahia huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi wapishi kwani hawajaivisha wapishi? Labda kuna mtu ana njaa, tumpatie chai ya kutana nani anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Chai ya kweli ipo kwa Yesu. Yesu anasema yeye ni mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Yesu utashiba hata kabla hujala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nione watu wakimshangilia Yesu na wakifurahi na tukienda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu waliokolewa na Yesu, mshangilie Bwana. Amen. Amen. Jamani, unajua ni kipindi gani? Ni kipindi cha sifa. Sasa natarajia kuona watu wote tukichangamka. Ikiwezekana wote tupite mbele, misali bado inatosha. Tukishonana hapa tukamtukuza Yesu. Ni vyema, alafu nione watu wakichangamka wakimtukuza Yesu. Unajua kuta ya Yeriko ilidondoka kwa sababu ya sifa zenye nguvu. Wangelizunguka kinyonge kinyonge, wangelikesha kule na wangelizunguka kule, hata ukuta usingedondoka. Lakini kwa sababu walimtukuza Yesu kwa nguvu zote, ukuta ukadondoka. Paulo na Sila wakamtukuza Yesu, wakajikuta vifungo vimeachia. Sasa simama umtukuze Yesu na adui ataachia juu ya maisha yako.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie yeye anaweza. Mwambie, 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 mwambie Yesu, katika shida zako, mwambie Yesu, mwambie yeye atakupa. Mwambie, mwambie, mwambie.
Utukufu wa Mungu na utashuka, utukufu wa Mungu na utashuka. Yesu ni mwema. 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 Sikiliza, sijaona nyuma watu wamechangamka. Watu mbona bado wamepoa? Nashangazwa. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Mwezi Juni, 28, mwezi Juni 28, mwezi Juni 28, mwezi Juni 28, mwezi Juni 28, mwezi Juni. Yesu ni mwema. Mungu ni mwema. 28, mwezi Juni 28, 28, 28, 28, 28, 28. Twende, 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 twende. Haleluya! Amen. Unajua tunaanzia wapi kumshangilia Yesu? Tunaanzia huku tunaishia huku. Bwana Yesu asifiwe. Huku tunahesabu 1 hadi 3, yaani 1 hadi 3, 1 mpaka 3. 1, 1, 2, 2, 3, mshangilie Yesu. Shikilia hiyo, shikilia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimuulize mtu mmoja ambaye amshangilie Yesu, kwani kushangilia shilingi ngapi tu kulipa?
Shilingi ngapi sasa?
Maana tunapelea. Bwana Yesu asifiwe. Kushangilia shilingi ngapi tunauliza?
Shilingi ngapi sasa?
Yaani siku ya leo ni ya watu walio na nguvu. Mimi ninaamini sote tuna nguvu. Sasa tumshangilie Yesu kwa nguvu zote. Bado tupo huku nyuma. 1, 2, 3, mshangilie Yesu. Shikilia fundi mitambo, unajua maandiko yanatuambia mbinguni hakuna cha mzee. Nimemwona bibi yangu mrembo alipokuwa binti, inaonekana alimtukuza Yesu kwa viwango vya juu. Alafu nilipopiga macho pembeni nikamwona babu mmoja kafanana na kijana, siku ya leo ni miaka 28. Babu, Mungu akubariki, na bibi, Mungu akubariki kwa kumtukuza Yesu kwa viwango hivi. Sasa tunarudi upande wa nyuma. Sasa sisi tumesimama, hatuna viti wala nini. Yaani unaweza ukamshangilia Yesu kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni mitambo tuandalie 1, 2, 3, twende
Kwa
pamoja tumtukuze Yesu kwa sifa.
Naamini. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako tuombe. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakutukuza, tunakuheshimu kwa wema na uaminifu wako. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu.
Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana.
Kutufikisha tarehe ya leo tuko wazima, afya zetu njema, tunasimama kukutukuza wewe Bwana, sio kwa akili zetu, ni kwa nguvu zako peke yako.
Hata sasa Ebeneza kwetu. Asante kwa sababu ya upendo, maana Bwana uko na kusudi kwa ajili yetu.
Tunasema asante Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu siku ya leo pia ulitambua toka kuwepo misingi ya dunia.
Ndio maana leo Bwana umetupa neema nyingine ili tukutukuze wewe.
Na Bwana, tukiwa watoto wako tutasimama tukiwa na furaha na nyuso za tabasamu, tukisema matendo yako makubwa yafanya maishani mwetu.
Asante Yesu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana wewe uketi mahali pa juu, sifa zikufikie wewe.
Baba, sifa ni zako Bwana, tukifanya mambo mema na mazuri wanadamu wakatusifia.
Sifikie Bwana, sifikie wewe Yesu, wewe peke yako unaweza, peke yako Bwana umetosha, peke yako Bwana unastahili, peke yako Bwana umetukuka yote.
Baba, sifa sio za kwetu, bali zikurudie wewe mwema uliotuwezesha kutenda hayo mema hata kuwepo hivi. Yesu, tumesema asante, wewe ni mwema. Pokea utukufu na heshima, kwa sababu anga linasimulia wema na utukufu wako mkuu.
Tunakutukuza Yesu katika ibada hii.
Baba, wewe ni mwema, ni mtukufu.
Sifa hizi Bwana zitafanyika kama ndoto mbele zako, zitafanyika kama mfumo Bwana.
Baba, zipokee sifa hizi watoto wako. Tumesimama kwa moyo uliofunguka kulitukuza jina lako kwa wema wako na uaminifu wako.
Sifa hizi Bwana kazitakabali.
Bwana, sisi ni akina nani hata tuwe wazima hivi?
Asante Yesu, zikafanyike ukumbusho Bwana, zikawa ukumbusho mbele zako.
Sisi ni akina nani hadi tupendeze? Bali tunatambua na tunajiuliza kuwa Bwana ni wewe peke yako uliyetuwezesha kuwa hivi.
Tarehe 28 ya leo ni ajabu kwa ajili ya kutukuza wewe Yesu, kwa nguvu zetu, kwa mali zetu Bwana, siku ya leo Bwana tunahitaji kukuona wewe.
Yesu, tunakutukuza, tunasema asante. Mungu, ukamkumbuke kwa kila mmoja mmoja aliyesimama kwa moyo uliofunguka kulitukuza jina lako kwa matendo yako makubwa. Baba, asante. Usipunguke juu ya maisha yake, mbariki.
Simama mwenyewe Bwana,
Mara anapojiuliza na kuwaza atafanyeje, Bwana mfungulie, kwa kuwa wewe ndio lango la kweli, akauone mlango ukifunguka kutoka kwako.
unatosha Yesu, wewe ni mkamilifu kwetu,
Pokea utukufu na heshima.
kwetu.
Watu wote tuseme amen katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Iwe watu waliokombolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Unajua tarehe ya leo ni tarehe ya furaha, tarehe 28 inaandikwa kwenye rekodi ya dunia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiona hapa mbele mitambo inazunguka zunguka ni kwamba tupo mpaka mitandaoni. Sasa siku ya leo jioni tufuatilie, utatukuta tukiendelea, utakuta utatazama marudio jinsi tulivyokuwa tukipendeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Unajua ni mambo makubwa makubwa sana Mungu aliyofanya maishani mwetu. Tena ni makubwa sana sana. Sasa basi tunataka tumshangilie Yesu na kusema matendo makubwa aliyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tafadhali utulivu. Watoto tuachie viti, alafu baada ya hapo wake kwanza watu wakubwa wakubwa, wazazi wetu, na sisi tutaangalia vile viti vitakavyokuwa vimebakia. Baadaye na utaratibu mwingine utaendelea. Watoto tuachie viti kwanza. Tafadhali watoto tuachie viti. Nisaidieni mashemasi. Alafu ningelitamani sana watu kule nyuma wangelianzia viti vya mbele, baada ya hapo tukafuata kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viti mbele vipo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwatambulishe CA kwenu mahali walipo, wasimame wapungie mikono. CA, CA, CA ni waone wakipunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe bado tumetawanyika. Ninatamani nione wakiwa wamekaa upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nikiwa naendelea na ratiba zilizoko hapa, ningeliomba mashemasi mngeendelea kugawa vyombo vya sadaka huko, na baada ya hapo taratibu zingine zikaendelea, tulikuwa tumeshamaliza taratibu hizo. CA, tafadhali tukae viti vya mbele upande wangu wa mkono wa kushoto. Kwenu huko ni upande wa kulia. Sasa tafadhali sana tukae upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tafadhalini macho nitazameni huku mbele. Baada ya hapo tuendelee na taratibu zinazofuata. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipindi ni kipindi cha shuhuda na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nione watu wakisema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Yesu ni mwema. Amen. Amen. Ni kipindi cha shuhuda na shukrani. Unaweza ukajiuliza kwa nini tumeanzia sisi tunaishia shuhuda na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Yesu katenda mambo makubwa tena makubwa maishani mwetu. Mpaka kufikia tarehe ya leo na kila kitu cha kusema mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaribishe watu watatu wenye shuhuda na shukrani zao. Pia kwa mgeni, hiki chombo ndicho cha Sadaka ya shukurani. Una sadaka yako ambayo unataka kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyofanya maishani mwako, miujiza na mambo mbalimbali, uponyaji. Una sadaka yako unataka kuitoa, chombo hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka mmekiona, kipo vizuri kabisa na kinapendeza kwa sadaka yako. Alafu niwakaribishe watu waliopo na shuhuda na shukrani, watu watatu. Nafasi hiyo usichezee. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. CA. Yesu awabariki kwa kweli, niko moto. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu aliyenipa uzima na kunifikisha siku ya leo ambayo ni sikukuu ya vijana ambayo ni CA. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mbona kama hatupo ibadani? Kama hatupo vile, kama tupo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilisafiri baada ya kupata msiba. Ninamshukuru Mungu nilienda salama, hajaniacha Mungu wala hajanipungukia nilipokuwa. Nilienda salama na kurudi nikiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nina kila sababu za kumshukuru Mungu, familia yangu ni wazima, hata baba ni mzima kule aliko. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mgonjwa wa miguu, kweli nimehangaika na miguu kwa muda, hatimaye nilienda hospitali kupima. Baada ya kupima nikaambiwa nina ugonjwa unaitwa uric acid. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu aliyaona hayo kwenye mwili wangu, lakini daktari akaniambia una uzito mwingi sana, unatakiwa ufanye kazi. Kumbe wana wa Mungu hata kufanya kazi ni vizuri. Nina muda sana bila hata kulima, miaka sasa. Akanishauri uzito ni mwingi, umekuwa mwingi sana, kana kwamba unapozidi uzito huku mwilini miguu inashindwa kubeba uzito. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ikawa ni sababu sasa. Akanishauri daktari nisile nyama ya mbuzi na ya ng'ombe kwa muda mpaka nitakapojisikia afadhali au mpaka nitakaporudi kupima tena. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, dawa alizonipatia daktari na Mungu akazinyoshea mkono akazibariki, ninazimeza mpaka sasa hivi zinaonyesha uponyaji mkuu. Nilikuwa sina amani kabisa. Kumbe kila kiungo kwenye mwili huwa kina sababu yake. Ndio maana miguu ilikuwa ikiniuma kweli, nilikuwa sina amani, pamoja kwamba nilikuwa nakuja ibadani, naenda naomba, naenda, lakini Mungu nimemuona hajaniacha wala kunipungukia. Miguu yangu sasa iko safi kabisa, na dozi bado naendelea, na baadaye nitarudi hospitali tena kwenye vipimo. Na jina la Yesu libarikiwe.
Amen. Mshangilie Yesu kwa shuhuda.
Karibuni, bado watu wawili. Bado kuna nafasi ya watu wawili.
Wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bado karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hebu pungeni mikono namna hii, pungeni mikono yenu. Amen. Nikisema CA watu wote tutasema moto, sawa? Kwa sababu leo ni siku ya CA kitaifa. Kwa hiyo vijana tuna sababu ya kujivunia kwa sababu tumefikia siku ya leo tukiwa safi, tukiwa salama salimini. Tupo kwa ajili ya kazi moja tu, kumtumikia Mungu, kuitegemeza nyumba ya mtumishi wa Mungu. Sema amen vijana. Na kanisa lote kwa ushirikiano, pungeni mikono namna hii. Hebu pigeni vigelegele kina mama jamani, mkisapoti vijana. Amen. Kwa hiyo niombe uchangamke. Kwa mandhari haya ambayo yapo hapa itakuwa ni maajabu, unanuna kuanzia mwanzo mpaka nini? Mwisho. Hebu furahia basi. Uwepo huu wa siku ya leo ya vijana ni siku nzuri kabisa ambayo Mungu alichagua tarehe 28 mwezi wa 6. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu amenifikisha nikiwa mzima. Na wewe je? Na wewe zaidi? Ndiyo. Kwa hiyo tuwepo kwa furaha, kwa amani, kwa shangwe. Kwa hiyo changamka. Kiongozi wa ibada anaposema changamka, changamka kweli, sio unasubazuba. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Idara zote nadhani zinafanya kazi vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu, mambo yako vizuri. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Pigie Yesu makofi jamani, watoto.
Amen.
Amen. Amen.
Bado kuna ofa ya mtu mmoja karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu, makofi na vigelegele.
Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Nawasalimu katika jina la Yesu. Na amani na nani? Pia na mimi nina amani na Yesu. Mungu amekuwa pamoja nami siku zote nikimwabudu. Ninashukuru kwa uwezo wake na nguvu zake. Yaliyotokea nyumbani kwetu, mdogo wetu amefariki kifo cha kunyongwa sehemu ya Chato huko. Sasa hivi amenyongwa siku tarehe 10 mwezi wa 5. Tulienda huko, tulisafiri, tukaenda tukamwona, tukajadili mambo mengi ya kuhusu mazishi, ikashindikana kumweka huko, tukamleta nyumbani. Tukamaliza hayo yote kwa salama kabisa na amani. Mambo mengi yameinuka kwa ajili ya kifo hicho, lakini tukamhitaji Yesu akiwa pamoja nasi. Tunamshukuru Yesu akiwa pamoja nasi na wema wake amesimama nasi kutupa amani na faraja. Mdogo wangu ameacha watoto 6. Changamoto kuhusu na hao watoto tukajadili, yani ba watoto ikashindikana kukaa nao, yani akaona kama sijui ni hofu kukaa nao. Tukaona tuwagawane, kila mmoja apeleke mmoja, na mimi ninaye hapa mmoja ninakaa naye. Tunaomba Mungu tu awe pamoja nasi atufariji. Hilo ni janga kubwa sana, ila tunamshukuru Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukuze Yesu.
Kwa shuhuda na shukrani hizi. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliopewa uzima na Yesu, mtukuze Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amen. Sasa Yesu amekuokoa wewe na mambo mangapi? Unasikia watu wamelala mauti, wengine ni wagonjwa, walikuwa wajiwezi, Yesu amewaponya. Afu wewe upo mzima, umenyamaza kimya hivyo. Mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moja, mbili, tatu, mama Mage na mama Suku, zamieni watu pekee off. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilieni watu wawili, mshangilieni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitengeneza siku kuwa ya huzuni maishani mwako, yaani itakuwa ya huzuni kweli kweli. Asubuhi siku njema inakuwa inaanza na muda gani? Inaanza na asubuhi. Sasa asubuhi ikichafuka, ndio maana watu wengi wanailinda asubuhi, anakuambia usiharibie siku yangu asubuhi asubuhi. Ukivuruga asubuhi yako jioni, ndugu yangu, wanasema jioni mahesabu, kama ulifanya kwa utege, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi ambacho nimkaribishe mama Pastor mchungaji uombe kwa ajili ya shuhuda na shukrani hizi watu wa Mungu waliomshukuru.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante Yesu kwa ajili ya watoto wako wamerudisha shukrani mbele za uso wako kwa wema ambao umewatendea juu ya maisha yao wiki nzima. Umewalinda na kuwatunza, Mungu hujawapungukia. Ndivyo Baba amekurudishia utukufu kwa vinywa vyao. Baba, endelea kuonekana zaidi na zaidi, endelea kuwatunza, wapiganie Yesu, epusha roho zote zisagamene juu yao. Baba, kuone ukiwatangulia na kuwapigania kila leo. Nami nasema asante kwa yote mengi zaidi Bwana utakwenda kuwatendea katika jina la Yesu, wote tuseme amen.
Watu wote tuseme amen. Waliokombolewa na Yesu sema amen. Walio na huzuni sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe amani, usiwe na huzuni tena kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote naomba tunyenyuke kidogo, halafu nikaribishe tafadhali, niombe majina ya kwaya yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe.
Wetu umetoroka sana sana, muda wetu umetoroka sana sana. Nikaribishe Israeli kwaya, karibuni kwa wimbo mmoja na Mungu awabariki.
Ndugu zake walichukiza na ndoto za Yusufu, wakaenda mbali naye mchungani. Ndugu zake walichukiza na ndoto za Yusufu, wakaenda mbali naye mchungani. Tumboni baba yao akamwagiza Yusufu, aende kwa ndugu zake akajue habari zao. Tumboni baba yao akamwagiza Yusufu, aende kwa ndugu zake akajue habari zao. Ndugu zake walipomwona picha za Yusufu, walimkamata wakamtupa shimoni. Ndugu zake walipomwona picha za Yusufu, walimkamata wakamtupa shimoni. Kaburi wakawaona Waismaeli, watu wa Misri wakisafiri. Kaburi wakawaona Waismaeli, watu wa Misri wakisafiri. Wakaona sio vyema kumwacha Yusufu shimoni, wakamtoa shimoni wakamuuza kwa Waishmaeli. Wakaona sio vyema kumwacha Yusufu shimoni, wakamtoa shimoni wakamuuza kwa Waishmaeli. Waishmaeli wakamleta Yusufu Misri, walipofikisha Misri wakamuuza huko kwa Potifa. Waismaeli wakamleta Yusufu Misri, walipofikisha Misri wakamuuza huko kwa Potifa. Alipata kibali kwa Potifa, kuwa mtumishi. Yusufu walipofikisha Misri, alipata kibali kwa Potifa, kuwa mtumishi. Potifa Akampa maagizo Yusufu, watumishi wote katika nyumba yako watakuwa chini yako, isipokuwa mke wako Potifa. Akampa maagizo Yusufu, watumishi wote katika nyumba yako watakuwa chini yako, isipokuwa mke wako. Ndipo Potifa aliposafiri, ndipo Potifa alipoondoka. Potifa akamtamani Yusufu kwa uzinzi. Potifa akamtamani Yusufu kwa uzinzi. Yusufu akamwambia mkewe Potifa, siwezi kumkosea Mungu wangu. Yusufu akakimbia. Yusufu akamwambia mkewe Potifa, siwezi kumkosea Mungu wangu. Yusufu akakimbia. Wakamsingizia Yusufu kwamba amefanya mabaya, kumbe ni lengo la shetani ili asifikie ndoto zake. Wakamsingizia Yusufu kwamba amefanya mabaya, kumbe ni lengo la shetani ili asifikie ndoto zake. Wakamfunga Yusufu huko gerezani, pamoja naye Yusufu akamwasi Mungu wake. Wakamfunga Yusufu huko gerezani, pamoja naye Yusufu akamwasi Mungu wake. Mungu wa mbinguni kaachilia Roho wake ndani ya Yusufu huko gerezani. Mungu wa mbinguni kaachilia Roho wake ndani ya Yusufu huko gerezani. Yusufu kana uwezo wa kutafsiri ndoto ya wafungwa wenzake, hata ya mfalme Farao. Yusufu kana uwezo wa kutafsiri ndoto ya wafungwa wenzake, hata ya mfalme Farao.
Usigeuke, yani wewe rekodi huko. Yaani ukigeuka huko unaharibu.
Makofi na vigelegele kwa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona watu wakimshangilia Yesu, yaani watu wanasubiri kipindi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna viti vya wazee wa kanisa wako huku. Kama kuna mgeni ni mzee wa kanisa, kiti kiko huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Katibu, mwenyekiti wa kina mama, viti vyetu viko huku mbele. Kwa hiyo ninawaombeni tafadhali tusikae huku. Mungu awabariki.
Vijana, vijana, tufanye kazi ya Mungu. Vijana, vijana, Mataifa yaangamiayo. Sasa basi vijana wote twaomba tukaze mwendo, tuipeleke Injili kwa mataifa yaangamiayo. Wachungaji wanaotufundisha neno la Mungu, sasa basi tunatakiwa tuwasaidie. Wachungaji wanaotufundisha neno la Mungu, sasa basi tunatakiwa tuwasaidie. Sasa basi vijana wote twaomba tukaze mwendo, tuipeleke Injili kwa mataifa yaangamiayo. Sasa basi vijana wote twaomba tukaze mwendo, tuipeleke Injili kwa mataifa yaangamiayo.
Pigie Yesu makofi na vigelegele, mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio
Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa bado ila ni jina la Yesu. Wewe unayeteseka na wewe unayehangaika, liite jina la Yesu. Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa bado ila ni jina la Yesu. Wewe unayeteseka na wewe unayehangaika, liite jina la Yesu. Litamkapo jina hilo, mapepo yanatoroka. Litamkapo jina hilo, mizimu yatetemeka. Litamkapo jina hilo, mapepo yanatoroka. Litamkapo jina hilo, mizimu yatetemeka. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Wewe uliye na njaa, jina la Yesu mkate. Wewe uliye mgonjwa, jina la Yesu ni tiba. Wewe uliye na njaa, jina la Yesu mkate. Wewe uliye mgonjwa, jina la Yesu ni tiba. Anasema niite, nitakuitikia, nitakuonyesha usiyoyaweza. Yesu anasema niite, nitakuitikia, nitakuonyesha usiyoyaweza. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Sema Bwana. Litamkapo jina hilo, hakuna kinachoshindikana. Litamkapo jina hilo, mambo yote yawezekana. Litamkapo jina hilo, hakuna kinachoshindikana. Litamkapo jina hilo, mambo yote yawezekana. Ni jina la nani? Jina la Yesu. La nani? Jina la Yesu. Lina nguvu. Jina la Yesu. Laokoa. Jina la Yesu. Labariki. Jina la Yesu. Linaponya. Jina la Yesu. Jina la nani? Jina la Yesu. La nani? Jina la Yesu. Lina nguvu. Jina la Yesu. Laokoa. Jina la Yesu. Labariki. Jina la Yesu. Linaponya. Jina Wapi vigelegele kwa Yesu? Jina la nani? Jina la Yesu. Jina nani? Jina la Yesu. Lina nguvu. Jina la Yesu. Linaokoa. Jina la Yesu. Linabariki. Jina la Yesu. Linaponya. Jina la Yesu. Jina la nani? Jina la Yesu. Jina nani? Jina la Yesu. Lina nguvu. Jina la Yesu. Linaokoa. Jina la Yesu. Linabariki. Jina la Yesu. Linaponya. Jina la Yesu. Jina la nani? Jina la Yesu. Jina nani? Jina la Yesu. Lina nguvu. Jina la Yesu. Linaokoa. Jina la Yesu. Linabariki. Jina la Yesu. Linaponya. Jina la Yesu. Niite nami nitakuitikia, kuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Niite nami nitakuitikia, kuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Niite nami nitakuitikia, kuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Sema Bwana. Niite nami nitakuitikia, kuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Niite nami nitakuitikia, kuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Niite nami nitakuitikia, kuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Sema Bwana. Wapi vigelegele kwa Yesu? Itoshi! Itoshi! Wapi vigelegele kwa Yesu?
Aya, tikisa chupa yako vizuri, tikisa kabisa, tikisa wanukie wakiwa mbele. Moja, mbili, tatu, twende! Mpigie Yesu makofi na vigelegele kwa waimbaji. Amen. Amen. Bado kidogo. Bado, bado, bado tusikae. Fundi mitambo wakaendelea kutafuta biti. Bwana Yesu asifiwe. CA. Ngoja nitaona huo moto. Hebu tukae. Afu natamani kuona tu watu wanamtukuza Yesu. CA tunamshangilia Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Haya mabiti hamna ya kudownload mtandaoni. Hey.
Yesu.
Tuko hapa kumshukuru Bwana Jehova Shalom, Mungu wa amani. Tuko hapa kumshukuru Bwana, maana haikuwa rahisi sisi kufika, maana haikuwa rahisi sisi kufika. Ebeneza, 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 hata sasa Bwana umetusaidia. Ebeneza, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia.
Ukisikia
Finally
Huseni,
Ukisikia finally
Huseni, Huseni,
Kutoka kazini asubuhi, asubuhi, jioni mahesabu.
asubuhi,
Kutoka kazini asubuhi, asubuhi, jioni mahesabu. Kazi uliyoifanya asubuhi, jioni utaitolea hesabu. Kazi uliyoifanya asubuhi,
asubuhi,
jioni utaitolea hesabu. Kama ulifanya kwa zege,
shauri yako wewe,
hesabu yako itakuwa kidogo, na ya kulazimu yapokee. Kama ulifanya kazi kwa utegevu,
shauri yako wewe,
hesabu yako itakuwa kidogo, na ya kulazimu yapokee. Ukisikia fainali
Huseni,
Jana sio wa kuchezea, ukisikia fainali
Huseni,
Jana sio wa kuchezea, kutoka kazini asubuhi, asubuhi, jioni mahesabu, kutoka kazini asubuhi,
asubuhi, asubuhi,
jioni mahesabu, kazi uliyoifanya asubuhi, jioni utaitolea hesabu, kazi uliyoifanya asubuhi, jioni utaitolea hesabu, kama ulifanya kwa utegevu,
shauri yako,
hesabu yako yatakuwa kidogo, na ya kulazimu yapokee, kama ulifanya kazi kwa utegevu,
shauri yako wewe,
hesabu yako yatakuwa kidogo, na ya kulazimu Maisha mimi nachangamkia fursa, ujanani. Mimi sichezei ujana, kwa maana ninajua ujana ni maisha. Mimi nachangamkia fursa, ujanani. Waliochezea ujana leo hangaika, wanajuta, wanazikumbuka zile nafasi walizozichezea ujanani. Waliochezea ujana leo hangaika, wanajuta, wanazikumbuka zile nafasi walizozichezea ujanani.
Shangilia kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele. Twende. Wapo watu waliojisahau wakachezea nafasi zao ujanani, walisahau uzee unakuja, walisahau na leo wanajuta. Wapo watu waliojisahau wakachezea nafasi zao ujanani, walisahau uzee unakuja, walisahau na leo wanajuta. Utumie vizuri ujana wako, usije ukajuta. Uzeeni anayofanyayo ujanani, matokeo yako uzeeni. Utumie vizuri ujana wako, usije ukajuta. Uzeeni anayofanyayo ujanani, matokeo yako uzeeni.
Mimi sichezei ujana, ujana, ujana.
Ujana, ujana, Ujana.
Maana ujana ni bonasi niliyopewa Na Mungu.
Niliyopewa na nani? Sichezei.
Mimi sichezei ujana, ujana, ujana.
Ujana, ujana, Ujana.
Maana ujana ni bonasi niliyopewa Na Mungu.
Niliyopewa na nani? Maana bonasi
Maana bonasi niliyopewa Na Mungu kutumika.
nani? Fanyeje? Bila utegevu wowote, wowote, wowote.
Wote.
Maana bonasi
Maana bonasi niliyopewa Na Mungu Kutumika.
na Mungu fanyeje? Bila utegevu wowote, wowote, wowote.
Wote.
Vijana wenzangu,
Vijana wenzangu usicheze.
Bonasi
Bonasi
Asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana waimbaji. Mungu awabariki sana waimbaji. Ni siku ya kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza, mwambie muujiza wako usikupite. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kutoa sadaka, niwakaribishe watu wote tusimame. Watu wote tusimame. Watu wote tusimame. Ukiwa umeshika chombo chako cha sadaka. Watu wote tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote tusimame. Hadi huko nyuma tusimame, asiwepo hata mmoja atakayekuwa ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna sababu maalum ambayo hata Mungu anaitambua, usikae. Tafadhali simama kipindi hiki. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nimkaribishe mchungaji wa mahali hapa. Karibu mchungaji, uombe kwa ajili ya vyombo vya matoleo.
Ambaye hajapata chombo cha matoleo, nyosha mkono, wahudumu watakufikia. Wote tumeshapata. Naomba chombo cha watoto kisogee mbele cha sadaka. Heshima najisahau sana. Ambaye hajapata bahasha, nyosha mkono. Naona huduma ameshamaliza kabisa. Tunyamaze sasa kwa kumheshimu Mungu. Kuna mwingine asikii kabisa. Hebu tutulie tumuombe Mungu wetu kwa ajili ya vyombo hivi. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, asante Yesu, wewe ni mwema. Tazama Yesu analeta vyombo hivi mbele za uso wako. Watoto wako wanaenda kutia sadaka katika vyombo hivi. Yesu, naomba ukasimame juu ya vyombo hivi. Najua kila mmoja aliyeandaa sadaka yako kwa moyo wa kupenda umeshakwisha kumuona. Ndivyo Mungu utakuwa pamoja naye anapokwenda kutia sadaka yake katika vyombo hivi. Asante Mungu mwenye nguvu, Yesu utakuwa pamoja nasi juu ya kipindi hiki. Baba, hutatupungukia kipindi hiki cha matoleo. Ninasimama kinyume na roho zote za kujiuzaji ya kipindi hiki. Kwa jina la Yesu zikashindwe na kuwa mbali nasi. Uweza wako na nguvu Mungu katuzunguke. Furaha yako Mungu katufunike. Ulinzi wako Baba uendelee kutembea juu ya eneo hili. Na nasema asante kwa yote mengi zaidi, utakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali hapo uliposubiri. Chombo hiki hapa ni chombo cha sadaka ya shukrani. Ukiwa na sadaka yako ya kumshukuru Mungu, chombo hiki hapa. Halafu chombo kilichopo katikati ni cha bahasha uliyopewa. Chombo hicho kilichoandikwa chombo cha sadaka unawakilisha hapa. Chombo chake ndio hiki hapa. Halafu hiki hapa ni cha sadaka ya fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini tutakuwa tumeelewa. Niwakaribishe praise kwa wimbo wa kuabudu. Wakati wa watu tulikuwa tunatoa sadaka zetu. Karibuni sana. Halafu wakiwa wanaabudu praise tusikae jamani. Tunamwabudu Mungu kwa pamoja.
Zaidi na zaidi.
Zaidi
Watoto subirieni kwanza wakati wenu.
Naomba ifikishwe, e Bwana, ipandishe Bwana.
Watoto, chombo chenu hiki hapa. Watoto tunafuatia watoto na wageni wote watoto, chombo hiki hapa cha sadaka. Watoto karibu tutoe sadaka. E Bwana, Bwana, imani isimame, pande Baba milima yote, Bwana, Bwana Yesu. Karibuni waliopo na sadaka ya fungu la 10, tunaweza tukafuatia halafu tukipanga mstari moja kwa moja. Waliopo na sadaka ya fungu la 10, kama umeshatoa pita mbele, mchungaji asimame kukuombea. Oh, Bwana, Bwana,
Nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe.
Bwana, Bwana Yesu. Anaposimama mchungaji, tusimame watu wote. Tafadhalini tusimame. Anaposimama mchungaji kuomba kwa ajili ya sadaka zetu, tusimame watu wote, tusiwe tumekaa, tuwe wepesi kwenye kipindi kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mchungaji kwa ajili ya kuombea sadaka.
Tusimame, naona mwingine hawezi kusimama. Kama tunawaza mbali. Tufumbe macho kwa heshima na mtende kuomba baraka kwa ajili ya sadaka hizi. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa uzima, asante Mungu mwenye nguvu. Tazama Yesu aita watoto wako mbele za uso wako asubuhi ya leo kwa kazi ya mikono yao, jinsi walivyokutumikia kwa sadaka ya moyo wa kupenda. Simama juu ya maisha yao Yesu, walinde na kuwatunza, wapiganie kila mmoja mmoja Yesu Kristo. Simama juu ya kazi zao za mikono, baraka zako Yesu zikaende kumilika juu yao. Kila mmoja na kazi anayoifanya mikono kwa ajili ya kuleta masilahi katika familia yake, katika maisha yake, pia katika kutolea wewe Bwana. Yesu, naomba ukawainue zaidi zaidi, Bwana usiwapungukie. Baraka zako pande zote kwa ajilie katika mikono yao. Kwa jinsi Mungu atakuja kutolea, ndivyo Mungu ataenda kuchukua siku zote. Kwa jinsi unaweza kuwabariki, ndivyo Mungu ataenda kuinua siku zote. Asante Mungu wa uzima kwa ajili ya sadaka ya upendo, utaendelea kuonekana kwa pamoja nao katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Tazama Yesu anamleta mama huyu mikononi mwako kwa fungu la 10 na kazi ya mikono yake amekurudishia utukufu.
Simama juu ya maisha yake Yesu, mlinde, mtunze, mpiganie kila leo, endelea kumtunza. Mwezeshe kuwa mwaminifu siku zote za maisha yake. Ndivyo Mungu tuende kufanya hivyo. Mtakatifu Yesu Kristo, namleta mwana mbele ya uso wako, maana toa fungu la 10 la kazi ya mikono yake sasa kutia utukufu. Simama juu ya maisha yake Yesu, mlinde, mtunze, mtetee Yesu, mwepushe na roho zote za juu ya maisha yake pamoja na familia yake. Amani kende kutawala juu yake. Yesu mfanye kuwa mwaminifu siku zote za maisha yake. Ndivyo Mungu tenda kufanya hivyo. Mtakatifu Yesu, namleta mwana mbele ya uso wako kwamba mtu wa fungu la 10 na kazi ya mikono yake Yesu amekurudishia utukufu. Simama juu ya maisha yake Yesu, mlinde, mtunze, piganie kila leo Yesu kwa pamoja naye, mwepushe na roho zote za juu ya maisha yake pamoja na familia yake. Amani kende kutawala juu ya maisha yake Yesu, fanye kuwa mwaminifu siku zote za maisha yake. Mungu ndivyo endelea kufanya hivyo. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi, namleta mwana mbele ya uso wako ambaye ametoa fungu la 10 na kazi ya mikono yake yeye amekurudisha utukufu. Simama juu ya maisha yake Yesu, mlinde, mtunze pamoja familia yake na ndoa yake, amani kende kutawala. Uzima wako mkende kuwafunika Bwana, usiwapungukie. Ninaharibu kila roho zote za gameni juu ya maisha yao kwa jina Yesu Kristo. Uwezo wako na nguvu yetu kwenda kumzunguka, vike nguvu ya Roho Mtakatifu zaidi zaidi Bwana, kutukuze wewe Bwana. Baba anahitaji kwenda kumfanya kuwa mwaminifu siku zote za maisha yake. Ndivyo Mungu tuende kufanya hivyo. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, simama juu ya mtumwa wako ambaye simama kwa fungu la 10 amekurudisha utukufu. Simama juu ya maisha yake, mlinde na kumtunza Baba, mtetee, muhifadhi chini ya uwezo wako Bwana. Baba usimpungukie, fanye kuwa mwaminifu siku zote za maisha yake. Ndivyo Mungu tenda kufanya hivyo Bwana, majeshi utampungukia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Wote Mungu wa uzima utaenda kuwabariki Baba, utawapungukia zaidi na zaidi Bwana, utaenda kuwatetea katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Amina. Mungu awabariki, mbarikiwe, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Tazama Yesu, naleta sadaka hizi mikononi mwako, mtoto wako amesimama kutolea. Simama juu ya maisha yake Yesu, mlinde, mtunze, mpiganie. Kila leo Mungu wangu mtetee, kupitia sadaka hii Bwana mkumbuke kwa mahitaji yake yote, kwa familia yake yote, ndoa yake Mungu, kila anayoomba mbele za uso wako Mungu kampatie. Unasema ombeni mtakalo nami nitawatendea. Unasema niteni nami nitaitika. Unasema mkiomba kwangu nami nitafanya. Simama juu ya mtumwa wako Mungu, kimtendea makubwa Baba, usimpungukie. Nami nasema asante kupitia sadaka hii Bwana, utakuwa pamoja naye Baba, utampungukia katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa unayeandika somo, andika somo linasema asili yangu. Asili yangu. Asili yangu. Kuna mahali fulani kwenye Biblia mtu mmoja akawa anamuuliza jamaa mmoja, hebu niambie asili ya nguvu zako ni nini? Niambie asili ya nguvu zako ni nini? Ameagizwa na watu kwamba tunajaribu tunatafuta kumkamata mtu huyu, hatuwezi kumkamata. Na tumejaribu kufanya kila njia ili tumkamate, lakini haiwezekani. Sasa tunakuomba basi ukamchunguze tupate kujua asili ya nguvu zake ni nini, kwa sababu tukishajua asili ya nguvu zake ni rahisi sana kumkamata yeye. Kama hatujajua asili ya nguvu zake hatuwezi kumkamata, ila tukishajua tu asili ya nguvu zake tunaweza tukamkamata. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba wanaona au wanasema ana nguvu, na wakitafuta namna ya kuziondoa zile nguvu haiwezekani, kwa sababu hawajajua asili ya nguvu alizonazo. Walitamani kuziondoa nguvu ikashindikana, kwa sababu walikuwa hawajajua asili ya zile nguvu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba wangejua asili ya zile nguvu wakaiondoa ile asili ya zile nguvu, manake tayari wangekuwa wameziondoa nguvu. Kwa hiyo nguvu alizonazo huyu mtu kumbe ni matokeo ya asili. Zile nguvu zinakuja kuonekana ni nguvu, anapiga watu, anafanya nini, hakuna anaweza kumshika.
Lakini kumbe zile nguvu ni matokeo ya kitu kingine. Sasa wanatamani hizi nguvu wafanye namna asiwe nazo, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu bado hawajagundua ile asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikizungumza kuhusu asili, inaweza ikawa inashabihiana maneno tofauti tofauti, lakini ni yenye maana ile ile. Kwamba asili tunaweza kusema ni kiini. Asili ya kitu ni kiini cha kitu. Asili ya kitu ni uhalisia wa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ya kitu, kwamba hiki kitu asili yake ni sehemu fulani, asili yake ni hiki na hiki. Kwamba tunakiona kitu lakini kabla hakijakuwako hicho kitu kuna kitu kingine kipo. Kwa hiyo kutokea kwenye kile kitu kinapatikana kitu kingine. Kwa hiyo hiki hatuwezi kusema ni chenyewe, tunasema kina asili yake. Ukitaka kukijua kwa wepesi hiki ambacho nasema nimekiona hapa. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama hiki kioo. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtulie, sawa? Sawa. Unapokiona hiki kioo unakiona ni kioo kinachoweza kushikika ukatembea nacho, ni kioo. Lakini ukifuatilia namna kinavyotengenezwa sio hivi kilivyo. Kuna vitu vinavyotumika mpaka kinakuja kupatikana kioo kinakuwa cha aina hii. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ukitaka kusoma sifa za hiki kioo, kasome sifa za vile vitu vinavyotumika kutengeneza hiki kioo. Utakuwa umekielewa kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikizungumza asili ya kitu, ninazungumza kiini cha kitu. Ninazungumza chimbuko la kitu. Chimbuko la kitu. Chimbuko. Sasa tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Kama una mtoto naomba umtulize vizuri ili asije akatuondolea utulivu. Na kama kuna jirani yako anasinzia unaweza kumshtua. Wakorinto wa kwanza sura ya 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15
Nisomee mstari wa 45 na 46. 45 mpaka 46.
Mstari wa 45 inasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Ndiyo.
46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anazungumza na Wakorinto. Ameandika barua yake kwa Wakorinto. Sasa ukifuatilia mistari ya huko juu, alikuwa anazungumza na anawaambia watu hivi, jamani, huaga na miili ya mbinguni ipo. Kama mnavyoona kuna miili ya duniani, lakini pia kuna miili ya mbinguni. Kwa hiyo akawa anajaribu kuwafundisha watu, anafundisha watu, anafundisha watu. Ikafikia sasa huu mstari wa 45 pamoja na 46, akawa anawaambia kwamba sasa kama ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Akawa anawaambia kwamba Adamu aliyeumbwa ni Adamu, lakini kuna Waadamu wawili tunawaona, anawazungumzia Paulo. Akasema kuna Adamu wa kwanza, lakini pia kuna Adamu wa pili. Kwa hiyo Adamu kabla hajawa Adamu, akaja Adamu ili awe Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nizungumzie hili andiko kwa namna mbili. Mungu alipokuwa anamuumba mtu, Biblia inasema hivi, akaumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ndio maana mstari wa 46 anasema, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Kwamba ule wa asili ni nini? Mungu akaumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamfanya mtu. Lakini mtu huyu alikuwa hajawa nafsi hai mpaka pale ambapo Mungu akapulizia pumzi ya uhai ndani ya mtu, halafu mtu akawa nafsi hai.
Ya uhai. Huyu Adamu sasa akawa ni nafsi hai, anaweza kutembea, anaweza kusema, anaweza kufanya nini, kila kitu anaweza kufanya, baada ya pumzi ya Mungu kuwa imeingia ndani ya yule wa kwanza. Kwa hiyo ulianza udongo kutengenezwa, ndani ya ule udongo Mungu akapuliza pumzi ya uhai. Mazingira pia ambayo nataka nizungumzie hili kwamba kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, basi kwa mtu mmoja wokovu pia umeingia ulimwenguni. Kwamba kama kutokea kwa Adamu, vizazi vyote walikuwa wanatembea chini ya utumwa. Kwa hiyo huyu akawa ni Adamu wa kwanza ambaye aliwasababisha watu wakatembea chini ya utumwa. Alipokuja Adamu wa pili, akaja Adamu wa pili akaleta uzima. Ndio maana akasema mimi ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo yule Adamu wa kwanza alisababisha watu wakae chini ya uvuli wa mauti. Lakini alipokuja Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, kwa yeye watu wote sasa wanapata neema ya kuokolewa na kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka mimi nitembee na yale mazingira kwanza ambayo nilikuelezea ya Adamu wa kwanza wa udongo, alafu wa pili akawa ni roho. Sasa lengo langu ni kuanzia huu mstari wa 46, anasema lakini hautangulii ule wa roho bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mstari wa 47, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Anasema hivi, hautangulii ule wa roho, kinachotangulia ni ule wa asili. Anaposema kinachotangulia ni ule wa asili, maana yake ni ule wa udongo uliofanywa kwa udongo, ndio unaotangulia. Unapoumbwa ule wa udongo, sasa kinachofuata ni ule wa roho. Ndio maana leo sana anadavua anasema kwamba mtu wa kwanza atoka katika nchi, lakini mtu wa pili atoka mbinguni. Kwamba wa kwanza atoka kwenye nchi ambayo ni mavumbi ya nchi. Huu mavumbi wewe na mavumbini utarudi, lakini roho itamrudia yeye aliyeitoa. Kwa hiyo kumbe kuna mavumbi alafu pia kuna roho. Yule wa kwanza ni mavumbi, ila yule wa pili ni roho inayotoka mbinguni. Somo nimesema asili yangu. Sasa 40 anasema hivi, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kwa namna ile anavyoonekana yule aliye wa udongo, na siku zote wa udongo atakuwa vile vile kama yule wa udongo alivyo, kwa sababu udongo ni udongo. Asili ya udongo, yani udongo huu, asili yake ni udongo ule ule. Kwa hiyo kama walivyo wa udongo, ndivyo hata akija kupatikana mwingine wa udongo atakuwa vile vile. Lakini anasema kama alivyo wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni wanavyokuwa hivyo. Alianza akaumba wa asili kwa udongo, na baada ya kuumba wa asili kwa udongo akamleta wa mbinguni, na yule wa mbinguni akawa ni pumzi ya yeye aliye wa mbinguni, akapulizia pumzi ya uhai ndani ya mtu, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kama vile wa udongo walivyo ndivyo walivyo, lakini wa mbinguni sasa, kwamba kwa sababu alivyopulizia pumzi ya uhai mtu akawa nafsi hai, ile nafsi hai inayoingia ndani ya mtu ndiyo hiyo nataka nizungumzie. Nimekwambia asili yangu, asili yangu, kwamba mimi kabla sijaonekana hivi nilivyo nilikuwa udongo usiweze kufanya chochote, ila pumzi ya Mungu ilipoingia ndani yangu ikanipa kufanya chochote. Kama pumzi ya Mungu iliingia ndani yangu ikanipa kufanya chochote, maana yake kwamba ile pumzi ya Mungu ikitoka siwezi kufanya chochote. Sasa kama hii pumzi ya Mungu ikitoka inanikosesha uwezo wa kufanya chochote, maana yake mimi na Mungu tuna ufanano, kwa sababu kabla hajatoa ile pumzi yake sikuweza kufanya chochote, ila alipotoa pumzi yake, kama vile yeye anavyoweza kufanya chochote, kwa siku sita akaumba, ndivyo alivyotoa ile pumzi yake ikaingia ndani yangu, nikawa nafsi iliyo hai, nina uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo asili yangu mimi Ni kile kilichoingia ndani yangu baada ya Mungu kupuliza pumzi ya uhai. Maana yake ni nini? Ukitaka uniharibu mimi, uanze kwanza kuharibu kile ambacho Mungu alikipulizia ndani yangu. Ukifanikiwa kukiharibu hicho, basi umeniharibu. Ukitaka kuniua kwa lugha rahisi, uue kwanza kile ambacho Mungu alikipulizia ndani. Ukishaweza kukiua hicho, umeniweza tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ili hiki kioo ukiharibu, yani itabidi tu ukisagezage kirudi vile kwenye material yalivyotumika. Kwa hiyo nikisema asili yangu, ninachokimaanisha nini? Kwamba mimi kabla sijaanza kufanya chochote sikuweza, ila pumzi ya Mungu ilipoingia ndani yangu nikaweza. Kwa hiyo kiini changu na chimbuko langu ni kile kilichoingizwa ndani yangu na Mungu. Sasa kile baada ya Mungu kupulizia pumzi ya uhai ndani ya Adamu, ukiendelea kusoma kile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hivi, ikafikia wakati Mungu akapanda bustani ya Edeni mahali fulani, akamweka yule mtu ndani ya ile bustani. Lakini akasema hivi, sio vema mtu akae peke yake, nitampa msaidizi. Sasa Mungu akafanya hivi, akamletea Adamu wanyama wote, aone atawaitaje majina, na vile alivyowaita ndivyo Biblia inasema ndivyo ikawa. Kwamba kama vile Mungu alivyoweza kumuumba mtu akasema huyu ni mtu, ndivyo yule mtu sasa, kwa sababu kuna pumzi ya Mungu ndani ya huyu mtu, huyu mtu anaweza akasema jambo na likawa, kwa sababu ule uasili wa yule Mungu uko ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu ni chimbuko la Mungu, ni kiini cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wapendwa? Tuko pamoja? Sasa nimezunguka kote huko, nataka nikulete kwenye point moja. Ukisoma Biblia, ukianza kitabu cha Mwanzo, uko unafuatilia hizo historia, unafuatilia. Siku moja nilipokuwa nasoma nikajaribu kuwaza kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyopo, alikuwa bado hajamuumba mtu. Alipokuja kumuumba mtu, Mungu akasema hivi, nimekupa samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitu kitawala. Haitoshi, ule uwezo wa Mungu wa kufanya vitu akaweka pia ndani ya mtu. Kama vile Mungu alivyofanya kazi siku sita, ndivyo na mtu anaweza kufanya kazi. Kama vile Mungu alivyoweza kusema ikawa, ndivyo na mtu anaweza akasema na ikawa. Sasa akachukua sehemu ya ardhi aliyokuwa ameiumba akampa mtu, akasema nimekupa hii bustani ya Edeni uilime na kuitunza. Na halafu sasa matunda hujayapanda, yaani matunda unayokuta kwenye ile bustani, wewe tu ni kazi yako ya kuilima na kuitunza. Haujayapanda, hujui yametokea wapi. Nimeyapanda mimi, kwa hiyo najua asili yake. Ila matunda hayo yanakuruhusu ule, isipokuwa hiki na hiki usiguse. Nikajaribu kuwaza, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anampa mtu kitu alafu unakuwa na kitu kingine kama anakizuilia, yani kama anakitaka bado? Mimi nikatoka na jibu moja hivi kwamba kwa sababu sisi ni asili ya Mungu, hatukuwa sisi mpaka pale Mungu alipoweka kitu chake ndani yetu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni asili ya Mungu, na asili ya Mungu ana uwezo wa kuwa na vitu, akachukua kwenye vile alivyonavyo akampa mtu. Kwa hiyo hata yule aliyempa anaanza kumtengenezea mazingira ya hivi kwamba hata hivi nilivyokupa kuna namna hata wewe unaweza ukavitumia, ila vingine na wewe uviache vya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya Mungu ni hivi, anakuwa na mtoto mmoja wa pekee, anamchukua yule mtoto mmoja anamtoa kwa ajili ya wengine. Halafu akishamtoa kwa ajili ya wengine, wale wengine watapatikana. Wakishapatikana hawa wengine, hawa sasa Yesu anasema hivi, mimi nimewaacha na nyie mkawafanye wengine waje.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa na mtu anamtoa, watu wanapatikana. Waliopatikana kwa sababu pia ni asili ya Mungu, wao pia wanatakiwa watoe muda wao, sehemu ya muda wao, wakawalete wengine. Yaani ile asili ya Mungu ile ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nyingi lakini nimechukua na kipande. Na nimekachukua kwa sababu ni leo. Mwambie mwenzio ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena ni leo.
Leo.
Kwa hiyo usifikiri kwamba hivi unapofika wakati Mungu anaagiza tutolee sadaka za aina hii, za aina hii, za aina hii, hivi na hivi na hivi, kwamba Mungu amekuwa muhitaji sana, yani kwamba yani usipotoa labda yani hivi. Hapana. Ni nini? Kwamba wewe ni asili ya Mungu, na kama wewe ni asili ya Mungu, ule uasili wa Mungu wa kutoa uko ndani yako, na Mungu anafurahia anapokuona unafanya hivyo, kwa sababu ndiyo asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoa sio kwamba tunatoa kwa sababu vipo au havina pa kwenda. Sehemu ya kwenda ipo na tungeweza kutumia, lakini Mungu anachofurahia nini? Kwamba ile asili yake, yani ni kama baba anavyokuwa na mtoto tu wa kawaida, yani kwenye uso wa nchi, baba anavyokuwa na mtoto hapa akimwangalia anasema huyu mtoto aisee, kwanza sura alinifanana mimi, halafu hiki na hiki anachokifanya, yani kama mimi. Baba anajisikia raha hata anapoelezea watu wengine, yani kama mimi, anafanya kama mimi, kwamba amechukua asili ya baba. Kwa hiyo hata baba anajisikia raha. Ndivyo Mungu anajisikia raha anavyomuona kuna mtu mmoja duniani ambaye ni pumzi ya Mungu. Kuna kitu ambacho ni asili ya Mungu anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzio Mungu anafurahia sana. Kwa hiyo kama wewe ni asili ya Mungu, basi ujue kuna vile vya Mungu alivyo, ukimwangalia kwamba Mungu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo anafurahia kukuona unavifanya, inakuwa ni furaha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nisipende kuchukua muda mrefu sana. Naamini umenielewa na umepata jambo, umepata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Nimkaribishe mkurugenzi wa vijana.
Amen.
Karibu sana, Mungu akubariki.